Asifiwe. Uhuru wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Nisome mstari mmoja kutoka Korinto ya kwanza sura ya 14 na ule mstari wa 20, ambapo tutatembea pamoja katika siku ya leo. Wakorinto ya kwanza sura ya 14 na mstari ule wa 20, na neno la Mungu linasema, ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu, lakini katika uovu mgeuzwe watoto wachanga, bali katika akili zenu mkae watu wazima. Mwenyezi Mungu, tunauhitaji uwepo wako sasa, ukaseme nasi, utugeuze tuwe na akili za utu uzima. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi tuendelee sasa na ibada yetu kwa ajili ya neno, na neno langu leo litakuwa ni juu ya afya ya akili. Bwana asifiwe. Nembo yetu kama kawaida ilivyo na kanisa letu kama lilivyo vile mnavyoliona, ni vyema kwamba tuwe tunakumbuka kuliona mara kwa mara, na hapo ni nje na pia kuna ndani kama jinsi tunavyoona vile, lakini pia tuna ibada ya tarehe 24 Agosti 2025. Tutakuwa na somo hilo la Zaburi ya 53 kuanzia mstari wa pili hadi wa 6, lakini somo la pili tumesoma waraka wa Korinto ya kwanza sura ya 14 mstari wa 14 hadi 20. Na ujumbe wa leo, afya ya akili. Bwana asifiwe. Afya ya akili. Na Wakristo, kusudi letu ni kwamba Wakristo wote tunapaswa kutambua kuwa afya ya akili ni muhimu sana katika muktadha wa maisha ya Mkristo. Bwana asifiwe. Lakini tusisahau pia kauli mbiu ya mwaka 2025. Naomba twende pote pamoja. Simama kimya, usifikiri kazi za Bwana za Mungu za ajabu. Simama kimya, usifikiri kazi za Mungu za ajabu. Ndio kauli yetu mbiu ya mwaka 2025. Na sasa niwaombe kanisa tuweze kusoma mstari huo, Zaburi ya 53 mstari wa pili hadi ule wa 3. Wote pamoja twende, 1 2 3. Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kila mtu amepotoka, ameoza wote pamoja. Hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Bwana asifiwe. Lakini pia naomba tushirikiane na mstari huo wa Korinto ya kwanza sura ya 14 mstari wa 14 hadi wa 15. Tusome sote pamoja, 1 2 3. Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaomba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Bwana asifiwe. Basi kuna maneno kadhaa ambayo nimeyachukua mahali hapa. Maneno nasema maisha ya sasa ni lazima kuhakikisha unatafuta nini? Pesa, si ndio? Lakini uwe na nani? Na Yesu. Na nini? Na afya ya akili. Maana pesa ni wapi? Mfukoni. Na akili ni kichwani. Na Yesu moyoni. Hebu tungeweza kufanya hivyo. Pesa ni wapi? Na akili na Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndivyo ilivyo na ndiyo maisha ambayo tulionayo. Hakikisha maisha yako au matumizi yako yanaendana na kipato chako. Usijaribu kuigiza maisha, inaweza kukugharimu. Bwana asifiwe. Ni misemo tu ambayo nimeipata nikaona niwaletee angalau tuwe nayo. Bwana asifiwe. Lakini kwa leo Tutajifunza afya ya akili. Tutajifunza afya ya akili. Kama nilivyoahidi wiki iliyopita katika mada ya leo, kwa ufupi tutaangalia yafuatayo. Afya ya akili ni pana sana. Tutaangalia yafuatayo. Kwanza tutatazama afya ni nini. Bwana asifiwe. Lakini tutatazama pia akili ni nini. Na tatu tutatafuta afya ya akili ni nini. Alafu la nne tutatazama visababishi vya afya ya akili. Alafu la tano, jinsi gani tunaweza kuepuka na visababishi hivyo. Bwana asifiwe. Basi ile ya sita sasa nimesema kuahirisha mada hii hadi siku nyingine. Ni pana. Kwa hiyo nitakwenda kwa vipengele kadhaa kadhaa ambavyo tutakavyokuwa tunaenda navyo. Haleluya. Maana nikisema hapa nilivyo leo nimevaa hivi ni afya ya akili. Haleluya. Kuvaa kwangu kwa namna hii ni afya imeniambia kwamba leo mchungaji, vaa jinsi ilivyo hivyo. Haleluya. Na jinsi ulivyovaa wewe ni afya ya nini? Ya akili. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo afya ya akili, afya ni nini? Afya ni nini? Afya ni hali ya ustawi kamili wa kimwili, kiakili na kijamii. Na sio tu kutokuwepo kwa ugonjwa au udhaifu. Afya inagusia mambo ya kimwili, kiakili, kijamii. Na ina maana kuwa mtu mwenye afya bora anatakiwa awe moja, kimwili, mwili unafanya kazi vizuri, hauna magonjwa au maumivu, na una nguvu za kutosha na kufanya shughuli za kila siku. Afya ya akili. Bwana asifiwe. Kimwili inaonekana jinsi hivyo. Mambo yeye nadhani anaweza akanielewa ninaposema mahali hapo. Bwana asifiwe. Lakini kiakili au kisaikolojia, akili imetulia, anaweza kudhibiti hisia zake, kukubaliana na changamoto za maisha, kufurahia maisha. Hii inajumuisha kuepuka matatizo kama msongo wa mawazo na wasiwasi. Akili. Na akili inaweza kukutuma kujiua, kujiangamiza, kujitesa mwenyewe, kujikataa mwenyewe. Akili. Lakini kijamii, ana mahusiano mazuri na watu wengine, anaweza kuingiliana vizuri na jamii inayomzunguka na anahisi kuwa sehemu ya jamii hiyo. Akili. Bwana asifiwe. Lakini kwa ufupi niseme afya ni ustawi wa mambo haya yote matatu: kimwili, kiakili na kijamii. Na mtu anaweza kuwa na mwili wenye nguvu, lakini akiwa na matatizo ya akili hawezi. Bwana asifiwe. Huwezi kufanya chochote kile, na hawezi kuingiliana vizuri na jamii. Bado hajatimiza ufafanuzi kamili wa afya. Ndio maana ni muhimu kutunza akili na nyanja zake za maisha yetu yote, kwenye akili, kwenye afya. Na ndio maana tunapigania sana afya zetu ziwe nzuri. Bwana asifiwe. Lakini hebu tuone akili. Akili ni nini? Akili ni uwezo wa kufikiri, kuelewa, kujifunza, kutatua matatizo na kufanya maamuzi. Akili ni hali ya uwezo wa kufikiri, uwezo wako wa kufikiri, uwezo wako wa kuelewa, kujifunza, kutatua matatizo na kufanya maamuzi. Jana nilikuwa natizama klipu moja, nikasema hii baadaye labda nitaiweka kwenye somo litakalokuja kwenye swala la afya ya akili, kwamba akili za binadamu ziko katika makundi mangapi? 4. Lakini limeongezeka kundi jingine la 5 ambalo wanasema artificial intelligence. Kwa Kwa hiyo artificial intelligence zenyewe sasa zinahusiana na mambo mengine kabisa ambayo yamekuja kwa sasa. Lakini kwa sasa tuna hiyo intelligent quotient ambayo kwamba yenyewe hii inapimwa kama uko darasani, uwezo wa kufahamu, uwezo wa kujua mambo kadhaa, intelligent quotient. Lakini pia kuna social, Bwana asifiwe, ambayo kwamba pia inapima juu ya uelewano, jinsi gani unavyoweza kuingiliana na watu, mahusiano yako na watu. Akiwa mdogo anaweza kahusiana vipi na watu, mtu mzima anahusiana vipi na watu. Bwana asifiwe. Hayo, lakini hayo nitakuja kuyazungumza baadaye. Ni kama akili ni kama injini inayowezesha ubongo kufanya kazi mbalimbali. Ni kipengele muhimu kwa wanadamu kinachojumuisha uwezo mbalimbali kama vile ufahamu. Iko kwenye akili, ufahamu, uwezo wa kutambua mambo, watu, hisia zinazomzunguka, uwezo wa kutambua hayo, akili. Lakini mawazo ya kimantiki, uwezo wa kufikiri kwa utaratibu, kuchambua habari na kutengeneza hitimisho sahihi, akili. Lakini kuwa na kumbukumbu, uwezo wa kuhifadhi na kukumbuka habari uliojifunza katika kipindi kilichopita. Wengine watu tunakumbuka kipindi cha zamani, na mara nyingi huwa nawaambia habari, wakati nakuwa mimi nilikuta wazazi wangu wanatumia zile simu. Mchukulie tu mfano wa simu, zilikuwa zile za kukoroga. Ninakumbuka kwamba koroga, na mimi niliiona, na wakati fulani nilitumia ile ya kukoroga, kororo, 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 alafu baadaye operator anatuma kule, mnazungumza. Kutoka hapo ikatoka ikaja ile ya kuzungusha. Krrrr. Nadhani Budigilo naikumbuka hiyo. Krrrr, krrrr, alafu anachukua mkono wake anasikiliza. Tukatoka pale tukapata za mezani, hazikuwa za kutembea, za mezani, za kubonyeza bonyeza zile, unabonyeza huko mezani. Baadaye tukapata Motorola, ilikuwa kubwa kweli, mtu analivaa na atembea nalo kiunoni, Motorola hilo, alafu lina mkongo mkubwa kabisa. Nakumbuka rafiki yangu mmoja alipopata Motorola alikwenda juu ya mlima akanipigia kuniambia kwamba tazama Motorola inavyofanya kazi. Akasema basi bwana, asante. Afya nini ya akili hiyo. Kwa hiyo sasa kwa kukumbuka kwangu na mimi zimenikuta hizi, ni kwamba tuna simu zingine za kupangusa. Bwana asifiwe. Tuna simu za nini? Za kupangusa. Hizo tunazo. Kumbukumbu kwamba una akili ya kuweza kukumbuka yale yaliyopita. Watu wa madarasani nadhani walioingia shuleni mnajua jinsi tulivyojifunza kuanzia darasa la kwanza, la pili, la tatu, la saba. Bwana asifiwe. Nakumbuka kati na mimi pia namaliza darasa la saba kulikuwa na mtindo wa LY, last year. Last year nikidhani kwamba basi nimeshakomea hapo last year, ile form 1 hakuna. Na tukawa tunatengeneza hata mabega ya kutembea jinsi hii. Lupondi jo, naikumbuka hiyo. Unatembea last year, last year. Kijiji kizima kilikuwa kinafahamu hivyo kwamba huyu amemaliza darasa la saba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbukumbu za kuweza kukumbuka mambo haya. Kwa hiyo watu wa zamani wanakumbuka hayo na wanaweza kufahamu hivyo. Lakini pia kwenye kipengele cha muhimu wa wanadamu kinachomjumuisha uwezo mbalimbali kama vile ufahamu, mawazo ya kimantiki, kumbukumbu. Lakini la nne ni kwamba ubunifu, uwezo wa kuzalisha mawazo mapya na ya kipekee na ya kutafuta njia tofauti za kufanya mambo hayo. La tano ni kutafuta suluhisho. Hili ni la muhimu sana. Unatafuta suluhisho kwa kutumia akili, uwezo wa kubaini changamoto au matatizo na kutafuta njia bora ya kutatua. Jambo limekuja, unatafuta akili. Bwana asifiwe. Unatafuta jinsi gani utakavyoweza kulitatua tatizo hilo. Haleluya. Mathalan, unakuta kwamba nyoka ameingia ndani. Wapo wengine suluhisho lake anaamua kuikimbia nyumba. Bwana asifiwe.
Anaamua kukimbia nyumba. Wengine anamna, mimi nitamtafuta huyo nyoka mpaka nimpate. Bwana asifiwe. Nimpate ili kwamba niweze kulala salama. Wengine anasema no, nyoka si ni nyoka, kwani atakuja kuniuma mimi sijamchokoza, basi nilale. Ni namna fulani ambayo kwamba anatafuta suluhisho ya tatizo lilioko pale. Akili haipimwi tu kwa uwezo wa mtu kufaulu mtihani, Bwana asifiwe, darasani, bali pia inajumuisha uwezo wa kukabiliana na maisha ya kila siku. Kwa hiyo tunapokabiliana na maisha ya kila siku, hizo ni akili, kuelewa hisia za watu wengine na kufanikiwa katika mambo mbalimbali. Akili. Haleluya. Sasa nini maana afya ya akili? Baada ya kuwa tumezungumza nini maana ya afya na nini maana ya akili. Haleluya. Na kuyaweka pamoja haya, nikafanya hivi. Afya ya akili ni sehemu muhimu ya ustawi wetu kwa ujumla. Inahusu hali yetu ya kihisia, kisaikolojia na kijamii. Afya ya akili inaathiri jinsi tunavyofikiri, tunavyohisi na kutenda kila siku. Afya ya akili pia huamua jinsi tunavyoshughulikia msongo wa mawazo, kujenga mahusiano na kufanya maamuzi muhimu. Au afya ya akili ni hali ya ustawi wa kisaikolojia ambapo mtu anaweza kushughulikia matatizo ya kawaida ya maisha, kufanya kazi kwa ufanisi na kuchangia katika jamii zetu. Bwana asifiwe. Afya ya akili. Na afya ya akili ikiteteleka, mambo sio mazuri. Mambo sio mazuri. Na ndio maana wengi wetu wanasema wakimwona mtu anaokota anashinda kule njiani na kadhalika, anasema okay, dishi limefanyaje? Limeyumba. Akili, afya ya akili yake imepata shida. Bwana asifiwe. Kwa hiyo afya ya akili iliyo imara haimaanishi kutokuwa na shida au tatizo kabisa. Badala yake inamaanisha kuwa na uwezo wa kukabiliana na changamoto za maisha na kuzisimamia kwa njia yenye tija. Bwana asifiwe. Na afya ya akili na zimeunganishwa kwa karibu, afya moja inaweza kuathiri nyingine. Bwana asifiwe. Afya moja inaweza kuathiri afya nyingine. Kwa mfano, nikasema sasa hebu tujaribu kutazama dalili za afya iliyo njema. Dalili za afya iliyo njema. Afya ya akili ikiwa imara inaweza kuonekana kupitia dalili hizi. Bwana asifiwe. Ikiwa njema tu inaweza kuonekana. Na wewe unaweza kujitizama, je, niko kwenye eneo hilo? Haleluya. Moja ni kujisikia vizuri na furaha. Bwana asifiwe. Sile ile furaha mtu anajikuta anacheka tu barabara zima. Kila ukiona kila hapana. Unajisikia vizuri na furaha. Unakuwa na amani ya ndani. Unajihisi mwenye utulivu. Hiyo ni kigezo kimojawapo cha akili iliyo njema. Afya ya akili iliyo njema. Kujisikia vizuri na furaha. Lakini ya pili yake ni kwamba kukabiliana na changamoto. Una uwezo wa kushughulikia au shida au msongo wa maisha bila kuzidiwa. Kukabiliana na changamoto, kwamba unaweza kuzikabili changamoto ulizonazo. Bwana asifiwe. Ukiwa na akili iliyo njema utaweza kutatua matatizo hayo. Haleluya. Haleluya. Lakini ya tatu, ikiwa akili iliyo njema, unaweza kutambua uwezo wako. Uwezo wako. Unajitambua na kujiamini katika kile unachoweza kufanya. Afya ya akili iliyo njema inaweza kukusaidia kujiamini katika kile unachoweza kukifanya. Na ukakifanya vizuri na kikapita kikaenda vizuri. Hiyo ni afya ya akili iliyo njema. Bwana asifiwe. Lakini afya ya akili iliyo njema pia inaweza kufanya kazi kwa ufanisi. Unakuwa na tija kazini. Bwana asifiwe.
Unakuwa na tija kazini. Yaani watu wengine wakiona kwamba haupo kazini wanakuwa na wasiwasi kwamba je, shughuli hii inaweza ikamalizika kweli vizuri kwa sababu fulani hayupo? Kwa sababu huyu mtu ana afya ya akili iliyo njema. Unakuwa na ufanisi mzuri kazini. Unakuwa na ufanisi mzuri pia hata shuleni. Masomo yako unafanya vizuri. Bwana asifiwe. Unafanya vizuri kwa sababu umetulia, akili yako iko vizuri. Au katika shughuli zako za kila siku unazifanya vizuri. Bwana asifiwe. Ni akili iliyotulia, iliyo njema. Bwana asifiwe. Lakini ya tano yake ni kujenga mahusiano imara. Kujenga mahusiano imara. Una uwezo wa kuungana na wengine na kuwa na mahusiano yenye afya. Haleluya. Yaani unasikia tu mtu kwamba anahitaji, wengine wanakuwa kwenye grupu wanasema anahitaji kuwa na mtu fulani ambaye nikikaa naye ninajisikia amani. Haleluya. Kwa hiyo unakuta kwamba unaitwa kwenye magrupu fulani ili kwamba watu wako, una uwezo wa kuweka mahusiano yako vizuri na watu wa jinsi hiyo. Huyo ana akili ya afya iliyo njema. Bwana asifiwe. Lakini pia akili njema inaambatana pia na kuchangia katika jamii. Kuchangia katika jamii. Unajisikia sehemu ya jamii yako. Una uwezo wa kuchangia hata kama ni mawazo, hata kama ni fedha, hata kama ni mali, hata kama ni jambo fulani kwa ajili ya jamii. Bwana asifiwe. Huyo namuona kabisa kabisa kwamba ana akili, afya yake ya akili ni njema. Hizo ni dalili za mtu ambaye kwamba kweli afya yake ya akili ni njema. Haya mambo hayapaswi kuonekana, yanaweza kuonekana pia. Bwana asifiwe. Lakini tusiseme tu kwa upande wa akili ya afya iliyo njema. Hebu tutazame pia akili ya afya iliyo duni. Mambo gani ambayo yanaweza yakaonekana kwenye afya iliyo duni, ambao mara nyingi watu tunatazama na tunamwona mtu anasema, oh, tazama yule dishi lake limepinda, oh, limetikisika. Oh, unamuona, unakuta mtu mwingine anafanya vitu vingine, unajiuliza kweli huyu mtu yuko sawa? Au unakuta saa zingine mtu anazungumza maneno mengine, unajiuliza hivi kweli akili inafanya vizuri hapa? Bwana asifiwe. Kwa hiyo ikiwa afya ya akili imeathirika, kunaweza kuwa na dalili kama hizi. Bwana asifiwe. Moja ya dalili hizo ni kwamba kuna mabadiliko katika hisia. Kuhisi huzuni au kukata tamaa mara kwa mara, kuwa na hasira za ghafla au kuwa na wasiwasi mkubwa na hofu na woga unaambatana na hayo kwenye mabadiliko katika hisia. Ujue kabisa kwamba akili hapo ina tatizo. Bwana asifiwe. Ambacho sasa inahitaji itengenezewe mazingira ya kurudi katika akili iliyo njema. Bwana asifiwe. Tunajua kabisa kwamba kila mmoja hapa ana woga. Haleluya. Kila mmoja hapa ana wasiwasi. Watu tunakuwa na wasiwasi. Amina. Na pia wako tunakuwa na hofu. Wanasaikolojia walisema kuna hofu aina hofu ya kama 101 hivi, hofu. Mwingine anakuwa na hofu ya kutotembea usiku. Wapo wengine wana ujasiri kwamba anaweza akatembea usiku, lakini wengine ikifika tu saa 12 kama imemkuta sehemu fulani, lazima atafute labda sehemu ya kupumzikia huko. Hawezi kutembea kwenda nyumbani kwa sababu ana hofu ya jinsi hiyo. Hofu, mabadiliko katika hisia. Kuna kuwa na emotion nyingi tu ambazo mtu anakuwa nazo. Mtu anaweza akatizama tu ukaona mtu anaonekana anaanza kulia tu bila hata sababu yoyote ile. Analia tu, analia tu. Mabadiliko katika nini? Hisia. Moja nyingine ya pili, kukosa umakini. Kukosa umakini. Dalili za afya iliyo duni, kukosa umakini. Kushindwa kuzingatia mambo au kuwa na kumbukumbu hafifu. Bwana asifiwe. Na mara nyingi huwa na, kwa sababu somo hili nalifundisha na nalifahamu, Tunasingine tunatoa tangazo kwamba jamani, njoni tufanye usafi, hawaji. Mimi huwa tafasiri haraka tu, ni afya nini ya akili iliyo duni. Bwana asifiwe. Iliyo duni. Sipendi kukimbilia kuhukumu, lakini angalau niseme kwa jinsi hiyo, nijifariji kwa jinsi hiyo. Kwa sababu kama tumekubaliana kwamba tunakuja kufanya usafi, alafu wewe unakacha. Sisi jeshini kule huwa tunatumia neno kujongo. Ukiona mambo ya nani unatafuta namna ya kukwepa kidogo ili angalau uendelee na mambo yako. Lakini hayo ni afya iliyo duni. Bwana asifiwe. Kukosa umakini, kushindwa kuzingatia mambo au kuwa na kumbukumbu hafifu. Hilo ni dalili moja hapo. Dalili nyingine ya tatu ni kujitenga na watu. Kujitenga na watu. Kutaka kukaa peke yako na kuepuka marafiki, familia na shughuli za kijamii. Bwana asifiwe. Huyu anajitenga, hataki kujihusisha kabisa na shughuli zozote za kijamii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anajitenga, hataki kabisa kushirikiana. Haya, tumepata tangazo hapa zuri tu. Mwenye kiongozi wa ibada amekumbusha habari za kujiunga na kwaya. Nafasi zipo. Haleluya. Nafasi zipo na Mungu amekubariki kwamba wewe unaweza kumwimbia Mungu. Njoo uweze kuimba. Haleluya. Lakini unataka ujitenge uwe peke yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni afya ya akili iliyo duni, kujitenga. Hebu tuwe kitu kimoja. Hata Bwana wetu Yesu Kristo alizungumza habari za umoja, akasema wawe na umoja kama jinsi mimi nilivyo na umoja na wewe Baba. Haleluya. Kwa sababu anajua kabisa kwamba kunapokuwa na umoja ambao uko pamoja ndiko Mungu anapoachilia baraka hata uzima wa milele. Haleluya. Kwa hiyo katika umoja ziko faida. Hebu tuachane na masuala ya kujitenga. Na kujitenga, hiyo ni dalili mojawapo ya afya ya akili iliyo duni. Lakini ya nne yake, mabadiliko ya tabia. Mabadiliko ya tabia. Ulikuwa na tabia nzuri, unakwenda kwenye tabia ambayo ni mbovu, na watu wanaanza kuhangaika. Mabadiliko katika mfumo wa kulala. Kulala sana au kukosa usingizi kabisa. Bwana asifiwe. Hili nalo ni dalili ya tabia ya akili duni, afya ya akili iliyo duni. Mabadiliko katika hamu ya kula. Mnaona mtu anasema mimi sina appetite. Afya ya akili kidogo imeanza kuleta shida. Haleluya. Sina appetite ya chakula, au matumizi mabaya ya pombe na dawa za kulevya. Afya ya akili inaleta huko. Lakini pia maumivu ya kimwili. Maumivu ya kimwili. Kupata maumivu ya kichwa, tumbo au mwili kwa ujumla ambayo hayana sababu ya wazi ya kiafya. Unajikuta tu. Bwana asifiwe. Jambo la jingine la mwisho kwenye akili iliyo duni, akili afya iliyo duni, ni mawazo ya kujidhuru. Kuwa na mawazo ya kujiua, kujinyonga, kujikataa mwenyewe, kujiumiza. Anaamua jinsi hiyo. Afya ya akili iliyo duni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hebu tutazame viashiria vya afya ya akili. Matatizo ya afya ya akili husababishwa na mchanganyiko wa mambo mbalimbali, na mara chache sana husababishwa na sababu moja peke yake. Visababishi hivi huweza kugawanywa katika makundi makuu matatu. Nimeweka katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni sababu ya kibiolojia. Bwana asifiwe. Sababu ya kibiolojia au biological factors, ambazo hizi ni sababu zinazohusiana na muundo na utendaji wa mwili au ubongo wako. Moja ni vinasaba, vitu ambavyo viorithi kutoka labda kwa wazazi, kwa babu. Ikiwa na una historia ya familia Yenye matatizo ya afya ya akili, unaweza kuwa na uwezekano mkubwa wa kurithi matatizo hayo. Hivyo unaweza ukajihisi kwamba labda wazazi wangu, wazazi walikuwa na tatizo hili na sasa limejitokeza katika labda kizazi cha nne. Ukifuatilia labda ni kwa sababu ya biological factors, genesis hizo ambazo tulizonazo, visababishi hivyo. Lakini kisababishi kingine ambacho tunaweza tukatambua kwamba kwa nini pengine huyu afya ya akili imetikisika ni kemia ya ubongo, brain chemistry, kutofanya kazi vizuri kwa kemikali asili ya ubongo ambao wataalamu wanaita neurotransmitters kama vile serotonin pamoja na dopamine kunaweza kuchangia matatizo kama mafadhaiko au wasiwasi kwenye kemia, brain chemistry. Kunaweza kumfanya mtu, ukimwona mtu usishangae yuko katika hali ya kufadhaika, ni brain chemistry yake haifanyi vizuri. Bwana asifiwe. Ukiona mtu analia pengine bila sababu yoyote ile, usianze kulaumu. Brain chemistry yake haijakaa vizuri. Bwana asifiwe. Lakini jingine, sababishi kingine kwenye sababu ya kibiolojia, majeraha ya ubongo au magonjwa ya kimwili, kuumia kwa kichwa au magonjwa sugu kama vile degedege, malaria kali labda pengine ilipanda mpaka kichwani, au saratani, huweza kuathiri akili ya afya ya akili. Hicho ni sababishi cha kwanza, viashiria vya kwanza. Viashiria cha pili ni kwa sababu ya kisaikolojia, psychological factors. Hizi zinahusu mawazo, hisia na uzoefu wako wa maisha. Mojawapo, matukio ya kutisha, trauma. Kupitia matukio ya kutisha kama vile unyanyasaji, labda ukiwa mdogo ukanyanyasika kwenye familia, kwenye labda majirani pale walikuwa wakikupiga, wanakukosesha hili, au kupata ajali. Na sababu nyingine ya kisaikolojia au kupoteza wapendwa kunaweza kusababisha matatizo ambapo kwa Kiingereza nasema ni post traumatic stress disorder, ambazo zinasababishwa na mambo hayo. Visababishi vingine katika sababu za kisaikolojia ni msongo wa mawazo, na hasa katika karne hii ya 21 watu wengi tumekuwa katika kipindi cha usongo wa mawazo sana. Hizi stress zimekuwa ni nyingi mno. Msongo wa mawazo wa muda mrefu kutokana na kazi au shule. Umekuwa ukitafuta kazi upati, unawaza hivi, na mimi nimo katika wale ambao kwamba nina shida ya kupata kazi. Unakuwa na usongo wa mawazo. Shuleni labda hufanyi vizuri, kila ukiingia katika testi hupati, kila ukifanya hivi hufanikiwi. Au matatizo ya kifamilia, unaweza kudhoofisha afya ya akili. Ukiwaza labda familia haikae vizuri, inaweza kudhoofisha, unakuwa na usongo wa mawazo. Tabia na mtazamo, kuwa na mtazamo hasi mara kwa mara. Hapa tunaomba kwa kweli, angalau katika mtazamo, mara nyingi tunashauri kwamba uwe na mtazamo chanya, na mtazamo hasi utasababisha hata watu wengine waanze kukujadili, kujihisi kuwa huna thamani au kuwa na upweke kunaweza kuchangia matatizo kama mfadhaiko. Hivyo ni visababishi vya kisaikolojia, psychological factors.
Lakini kisababishi kingine cha tatu, viashiria vingine cha tatu ni sababu ya kijamii, sababu za kijamii na mazingira, social and environmental factors. Hizi zinahusiana na mazingira unayoishi na uhusiano wako na watu wengine. Nikasema kimoja, unyanyasaji na ubaguzi. Ubaguzi unatokana na jinsia, kabila au hali nyingine yote huathiri sana afya ya akili. Afya ya akili. Ubaguzi wa kikabila, wa kijinsia unaathiri sana afya ya akili. Lakini la pili yake ni kwamba hali ya kimaisha, umaskini, ukosefu wa ajira, matatizo ya fedha au ukosefu wa makazi salama huongeza hatari ya kupata matatizo ya akili. Ukiwa mtu maskini, huna kipato cha kutosha, unasababisha kabisa kabisa kuwa na shida ya afya ya akili. Lakini pia nikasema swala la uhusiano wa kijamii, kutengwa na jamii, matatizo ya uhusiano na uhusiano mbaya wa familia au marafiki kuweza kuchangia hali mbaya ya afya ya akili. Kutengwa na jamii, kuwa na uhusiano mbaya na jamii. Sasa hebu tuone, kwa kuwa tumezitaja hivi viashiria vitatu, tuone jinsi gani ya kuboresha afya ya akili. Kutunza afya ya akili kunahitaji juhudi za makusudi ya mtu mmoja mmoja au kikundi, kama vile tunavyojali afya yetu ya mwili. Miili yetu tunapoamka asubuhi tunaitunza miili hii. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaitunza. Ukiamka asubuhi unapiga brush, unapiga meno, unaoga, unavaa, unakuja kanisani au unakwenda kazini. Sasa hizi ni baadhi ya njia unazoweza kutumia. Mojawapo ya kwanza ni kufanya mazoezi ya kimwili. Bwana asifiwe. Kufanya mazoezi ya kimwili. Mazoezi kama kutembea, kukimbia au kucheza yanaweza kupunguza msongo wa mawazo na kuboresha kihisia. Bwana asifiwe. Kamati ya wanaume ilikuwa very active kipindi cha nyuma. Mwenyekiti, ninakuomba uinue tena hii hali ya kufanya mazoezi. Ninaiona mipira iko mle ofisini kwangu na jezi ziko mle ofisini kwangu, lakini sijaona ile harakati za kufanya mazoezi hayo. Kipindi kile tulikuwa tunafanya mazoezi, sijui kwa sababu tuliwashinda wale wa Chang'ombe, basi tukabweteka kabisa. Bwana asifiwe. Ninaomba tufanye hayo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Binafsi tunafanya mazoezi. Natembea kilomita karibu 4 mpaka 10 kuanzia saa 11 mpaka kufika saa 12, saa 1 hivyo ninarudi nyumbani na kwa kufanya mazoezi. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kufanya mazoezi. Moja hapo ya kuweza kufanya vizuri afya zetu za akili. Lala vya kutosha. Lala vya kutosha. Hakikisha unapata masaa 7 mpaka 9. Na mara nyingi watu tunaweka masaa 8. Lala. Uwe na usingizi bora kila siku. Na usingizi huu ukishafanya mazoezi, ukaenda ukalala, hutakuwa na usingizi wa mang'amng'amu. Utakuwa na usingizi ulio bora wenye afya. Usingizi ni muhimu kwa ubongo na kupunguza na kujipanga upya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini kula lishe iliyo bora. Kula lishe iliyo bora. Vyakula vyenye virutubisho kama matunda, mboga na samaki husaidia kuboresha utendaji wa ubongo. Bwana asifiwe. Sio tu tunakimbilia kula chipsi, chipsi kila leo chipsi, asubuhi chipsi, jioni chipsi, mchana chipsi. Hebu tutafute kuwa na lishe iliyo bora. Matunda tunda, mboga mboga na kadhalika. Vitu hivyo vinaendana. Lakini jenga mahusiano na ya jamii. Jenga mahusiano yaliyo mazuri na jamii. Jumuika na marafiki na familia. Shiriki mawazo na hisia zao na kujifunza kuomba msaada unapouhitaji. Bwana asifiwe.
Shiriki. Hii itatusaidia sana kujenga afya zetu za akili. Lakini fanya mambo unayopenda. Bwana asifiwe. Fanya mambo unayopenda yanayokuvutia. Tengeneza muda kwa ajili ya vitu vinavyokupa furaha, kukupumzisha, kama vile kusoma, kusikiliza muziki au kufanya hobi unayoweza wewe unayoweza kuipenda mwenyewe. Haleluya. Kama watu wenye hobi ya michezo, basi ushiriki katika hayo. Kama wewe unapenda riadha, shiriki katika hayo. Kama wewe unapenda kusoma vitabu, shiriki. Kama wewe unapenda kusikiliza muziki iliyo mizuri yenye kuletea afya katika maisha yako, utaweza kushiriki katika hayo. Lakini punguza matumizi ya mitandao ya kijamii. Jana nilikuwa na was it today? Ya jana nilikuwa nasikia mtandao mmoja anasema athari za matumizi ya simu hizi simu tulizonazo hizi za sasa. Moja, inaathiri ile mwanga. Mwanga ule unasababisha macho, pengine uono wa macho yetu yatakuwa mabaya katika nyakati zinazofuata. Lakini pia inakwenda mpaka zile radioactivity zinazokuja zinakwenda kuharibu hata ubongo wetu. Tupunguze matumizi ya mitandao ya kijamii. Kupumzika kidogo kutoka katika mitandao ya kijamii kunaweza kupunguza msongo na kuepusha kujilinganisha na wengine. Tupunguze matumizi hayo. Bwana asifiwe. Tafuta msaada wa kitaalamu. Haleluya. Ukiona hali imekuwa vibaya, basi tafuta msaada wa kitaalamu. Ikiwa unahisi dalili zako ni nzito na zinakukabili, usisite kutafuta msaada kutoka kwa wataalamu wa afya ya akili, kama vile madaktari au mshauri nasaha wa saikolojia anaweza kutusaidia kuepukana na tatizo la afya ya akili. Haleluya. Sasa afya ya akili ni muhimu kama afya ya mwili. Ni sawa kutokuwa sawa na kujitambua na kutafuta msaada ni ishara ya nguvu, si udhaifu. Ni muhimu sasa kutambua kwamba afya ya akili inaweza kuboreshwa. Haleluya. Haleluya. Afya ya akili inaweza kuboreshwa. Kuna msaada unaopatikana. Kuzungumza na wataalamu wa afya ya akili kama vile washauri wa nasaikolojia kunaweza kusaidia sana. Pia kutunza afya yako ya mwili, kula vizuri, kufanya mazoezi na kuwa na usingizi wa kutosha husaidia kuimarisha afya yako ya akili. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Tunyoshe namna hii. Tuko pamoja. Amina. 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 Sasa umuhimu wa afya ya akili umuhimu wa afya ya akili ni pamoja na kufikiri kwa kina, kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Bwana asifiwe. Kujifunza na kukumbuka, kudhibiti hisia na kuwa na uhusiano mzuri na wengine. Afya ya akili ni muhimu kwa sababu inasaidia mtu kufanya maamuzi sahihi. Haleluya. Kujifunza na kukua na kuwa na uhusiano mzuri na wengine ambao inaweza kusababisha maisha yenye furaha na mafanikio. Sasa hatari zinazoweza kusababisha afya ya akili ni pamoja na kukosa usingizi, kukosa lishe bora, kukosa shughuli za kimwili na kukabiliana na changamoto za kihisia. Jinsi ya kudumisha afya ya akili ni pamoja na kula lishe bora kama nilivyosema, kufanya shughuli za kimwili, kupata usingizi mzuri na kujifunza njia ya kudhibiti hisia. Haleluya. Haya yote nimeyasema kwenu. Jina la Bwana libarikiwe. Afya nini? Ya akili. Sasa mwisho tuseme, ikumbuke kwamba matatizo ya afya ya akili si ishara ya udhaifu. Si ishara ya udhaifu. Ni hali halisi ya kiafya ambayo huweza kumpata mtu yeyote bila kujali umri, jinsia au hali yake ya kimaisha. Kutafuta msaada wa kitaalamu ni hatua muhimu na kupona na kuishi maisha yenye afya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Simama kimya.
Uzifikiri kazi za Mungu za ajabu? Simama kimya. Asanteni sana na Bwana tubariki. Lakini tukumbuke kuwa Wakristo wote tunapaswa kutambua kuwa afya ya akili ni muhimu sana katika muktadha wa maisha ya Kikristo, kimwili na kiroho. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru mno kwa ajili ya siku ya leo. Umetukumbusha katika mada hii ya afya ya akili, ambapo Baba yetu wa mbinguni tumejifunza juu ya viashiria vyake, na tunahitaji msaada utokao kwako ili tuimarike katika afya zetu za akili na tufanye mambo yaliyo mema kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Utubariki Baba katika haya yote, tuamini Mungu utakuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.